Hakika ni mambo machafu kabisa. Leo ni kama kukunywa maji. Mungu anasema mkiendelea na hii amri nitafanyaje?
Bali mwalivunja agano langu,
Ndio mimi nami Mungu,
nitawatenda jambo hili,
mimi Mungu nitawatendea jambo hili,
nitaamrisha uje juu yenu utisho,
nitaamrisha uje juu yenu utisho,
hata kifua kikuu na homa,
hata kifua kikuu na homa. Saa hii unaona mtu akifanya Nairobi huko, hebu wechimua, achia, mtu anakimbia. Ndugu na ndugu hawatembei pamoja, baba na mtoto huko na huko, kila mtu na mask. Hapa Busia ndio mimi naona mko sawa sawa tu, mnaenda enda huko chini uone kiama yako kitaamuka. Maliza
kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu
hii imeshakuja,
na kuidhoofisha roho,
na hiyo roho zenu zitadhoofishwa,
nanyi mtapanda mbegu yenu bure.
nanyi mtapanda mbegu. Ndio mimi nawaambia njaa inakuja kwa sababu ya madhambi. Kama tusipomrudia Mungu, jueni mtakuja kukufa kwa njaa. Wacha hii corona. Amri za Mungu lazima zisimame. Katika Qur'ani sura 20 aya 124, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika yawma tunsa allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Mwenyezi Mungu anasema mkikataa amri zangu basi nawaletea utisho. Acha mimi sitaki, unajua mimi sitaki unajua mimi nasomaga Biblia na Qur'an, Biblia na Qur'an. Hii habari ya kupigana na kubishana, sijui huyu ni nani, huyu ni nani, mimi kazi yangu ni kufundisha watu wote. Ndio, lakini wewe ukichokoza nyuki si unakula asali. Al-akhi Sheikh Muhammad, inshallah dakika 15. Je, Yesu ni mtoto wa Mungu?
Kan soft ka dhigi dhiiq waa meesha geli. Kan soft ka dhigino.
Cod maya, codku soo bixina.
Haa.
Kan waa soo bixina guriga.
Kana codka soo bixina.
Haya, sawa. Na wasubiri wenye viti.
Saa ka dheh. Lugaha kala dhacba. Inaa saa usoo dhawaatay noqoni. Soo dhawow. Hapo.
Haya, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, natumai mko wazima, na kama mko wazima ndiyo furaha yetu. Tunaingia kwenye mafundisho ya leo, na siamini ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kejeli wala kupoteza muda. Ndiyo maana baada ya masiku matatu manne yaliyopita ya kukimbia mbio ambazo zilikuwa zinastahiki kwa sababu ya kujipiga kifua ya Dasha, akasema Waislamu watakimbia, watakimbia, tukaonyesha sisi bado vijana kukimbia tunaweza. Sasa naona ametoa suruali ya kukimbia, amevaa kanzu, amesema leo sasa tuende taratibu. Ndio maana tumechagua mada kama hii. Umeona eh? Kwa hivyo mada hii itawafundisha. Ukiona mtu anashika shika sana ndevu, kijana mdogo ukimwona kila siku anashika ndevu, itafika siku ndevu zitamea. Ukweli uongo? Na ukiona mtu anavaa sana kanzu, siku moja utamwona msikitini kashasilimu. Kwa hivyo mazoea hujenga tabia. Ukizoea zoea jambo, mwisho unakuwa Muislamu. Kwa hivyo sisi hatuna tabu, Dasha tunakukaribisha kila siku, muda wote. Mungu akikufungua kifua uwe Muislamu, ndio raha yetu. Uje kwenye msikiti, Uwe maamuma, kwa sababu nafasi ya kuwa mwalimu huna pale, kwa sababu elimu bado ndogo. Tutakupeleka madrasa, tutafute.